Binafsi na miezi 6 kuelekea 7 tokea nimefika Kondoa kama mkuu wa wilaya, na mzee Kova nimemkuta akiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Amekuwa mwenyekiti wangu wa kamati ya siasa na ameniongoza kwenye shughuli zote za chama, lakini pia tumefanya kazi kwa karibu. Kama unavyofahamu kwamba serikali ambayo iko madarakani serikali ya Chama cha Mapinduzi, na chama ndio yenye dhamana ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya nilikuwa nina kila sababu ya kufanya kazi kwa karibu na mwenyekiti wangu wa chama. Kwa hiyo kwa hili ambalo limetokea, kwa kweli ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mambo yote yatakayozungumzwa ni asbabu tu. Pengine kinaweza kikahusishwa na kifochake, ni asbabu. Lakini jambo kubwa ni kadari, kwamba wakati umefika basi, na kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Lakini kwa msiba tunashukuru Mungu kwamba kwa kuwa mzee Kova ni mtu wa muda mrefu, mwenyeji wa mji huu, amefanya kazi maeneo mengi, ana marafiki wengi. Watu wamehudhuria tokea jana. Tokea jana walipopata taarifa za msiba mchana na jioni, usiku. Kwa kweli anagusa makundi yote kwa nafasi yake. Na kwa kweli kwa umri wake ana marafiki wengi, watu waliofanya nao kazi, aliokuwa nao, waliohusiana nao.